اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masala yaliyoulizwa masala manne katika vipindi vilivyopita, ndugu wafuatiliaji mnaofuatilia vipindi vyetu hivi, mtu auliza kwamba Maalim Shabani kwamba masala ya nyota. Ndugu mtazamaji, nakuja kwenye swala la pili la yule ambaye aliyouliza kwamba je, inakuwaje Maalim Shabani kwamba mimi na bibi yangu na shangazi yangu anajua masala ya miti, anielekeza mti huu ukiutumia unapata shifaa, unapata hivi na hivi, pasina kutazamia, pasina kupandisha, yeye tu amejua tu miti. Wapenzi watukufu, masala ya miti, hizi dawa zenyewe tunazotumia za vidonge inatokana na miti, ila vimewekwa kwenye ubora. Sasa kutumia miti sio haramu, hizi ni dawa kama dawa zingine. Uharamu unakujaje? Uharamu unakuja pale anapoingia shetani katikati. Sasa yeye huyu shetani ndio anakuwa msimamizi wa hii tiba, anakuingia kwenye kichwa chako ndo anaanza kusimamia masala haya ya tiba. Lakini miti kama miti, wewe ukaichukua ukaenda kuitumia, si haramun. Mshalifahamu? Si haramun. Ndugu mtazamaji, ukae ukifahamu, umechukua mjiti, kichwa kinauma, umeufikisha ule mti, au ukachemsha ukanywa, au tumbo la uma likapoa, hapa kuna uharamu gani hapa? Hapa hamna uharamu. Kutumia miti ni halali, tena ni halali kwa sababu dawa, hata hizo dawa unazozisikia abat sauda, dawa ya kisuna, mafuta ya zaituni yanatokana na miti. Kama itakopo ni miti haramu, basi hata mafuta ya zaituni itakuwa hayafai kutumia, hata aba sauda itakuwa haifai kutumiwa, asali itakuwa haifai kutumiwa, kwa sababu asali inatokana na miti. Nyuki wanatengeneza asali, wanatokana na miti. Mafuta ya abat sauda yanatengenezwa kutokana na miti, vitu kama hivyo. Ndugu yangu mtazamaji uliouliza swali hilo kwa swala la kutumia miti, miti si haramun. Uharamu unakuja ni ule mtu shetani, yeye ndio anayemwamrisha, anamwambia mgonjwa huyo amekuja, tunataka uchinje kuku, mgonjwa huyo amekuja, hawezi kupona huyo, hata ukimpa hiyo miti yote haponi. Shati huyo mtu sisi tunataka atuvalie mavazi mekundu, atuvalie mavazi meusi. Akikubali kuvaa mavazi hayo, basi sisi tutakubali, huyu mgonjwa ndio atapona. Sasa huku ushaingiza musharaka bainaka wa baina shaitan, bainaka wa baina shayatin. Wewe utakuwa umeingiza mafungamano ya tiba yako kati ya wewe na mashaitani. Na Allah alishasema katika Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mashaitani hawa ni maadui zenu, wafazeni kuwa ni maadui, msichukue lolote kutoka kwao, msichukue amri yoyote ya kutoka kwa shetani. Akasema nataka kuku, nataka kitambaa chekundu, nataka sijui konokono poli, nataka sijui kitu gani, sijui nataka maji ya bahari, sijui nataka nini, kinyume cha hivyo mimi mgonjwa simwachi. Alafu na nyinyi mkakubali yale anayoyasema mkayatii. Sasa hapo itakuwepo mmemtii shetani, mmeacha amri Allah. Shetani kuondoka katika kiwiliwili cha mwanadamu, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatufahamisha utaratibu, shetani anaondoka kwa Qur'ani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji uliouliza swali lako kuhusu masala ya miti, basi fahamu kwamba miti kama miti inatumika na ni halali, na kama miti itakuwa ni haramu, basi kwa watu wasile kisamvu, kisamvu ni mti. Itakuwa watu tena wasichume mbaazi, mbaazi ni mti. Sasa mbona unatumia kwa ajili ya kula? Tofauti yake ni nini? Si unatia humo tumboni, na huo mbaazi ukichemsha, si unakunywa humo tumboni? Hapa imegeuka tu, hapa unaondoa njaa, hapa unaondoa maradhi. Kiufupi, swali lako lilouliza kwamba miti inatumika wala haina shida. Ikifungamana sasa na mashetani, hapo ndipo inapoanza kutuka masala ya ushirikina. Swali lingine ambalo alilouliza ndugu mtazamaji, mawili ambayo yaliyobaki, kwamba kuna mtu anaambiwa wewe nyota wako ya punda, kuna mtu anaambiwa wewe nyota yako ya fisi, kuna mtu anaambiwa wewe nyota yako ya ndege, mwingine nyota yako ya bahari, mwingine anaambiwa wewe nyota yako ya jua, mwingine anaambiwa wewe nyota yako ya mwezi. Sasa je, hili likoje katika Uislamu masala haya ya nyota? Ndugu mtazamaji, Na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hili swali ni zuri sana. Hili swali ni zuri sana, na swali hili kidogo nikae vizuri katika kukufahamisha ndugu yangu mtazamaji. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kuna kitu kinaitwa baraka. Kuna kitu kinaitwa, yani Uislamu sisi tuna mambo matatu. Kwenye Uislamu hakuna mambo ya nyota. Kwenye Uislamu kuna mambo matatu. Kuna kitu kinaitwa baraka, kuna kitu kinaitwa rahma, kuna kitu kinaitwa neema. Hivyo vitu viko ndani ya Uislamu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, neema ndo zile ambazo vitu ambavyo ni mali, neema ya ajira, umeajiriwa sehemu, neema ya nyumba, neema ya gari, neema ya watoto, neema ya kadha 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 kadha. Hizi zote tunasema ni neema. Mfano unauza duka lako, tunasema hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuneemesha kwayo. Sasa kuna kitu cha pili kinaitwa rahma. Katika neema hizi ambazo Allah amekupa neema ya akili, neema ya fani, neema wewe labda ni engineer au neema wewe ni fundi fulani, neema hivi vitu vyote hivi ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikuneemesha hivi vitu vinahitaji vitu viwili viwepo. Akikupa neema ya akili, lazima kuna vitu viwili uvipate ili akili yako iendelee kubaki kuwa salama. Allah akikupa neema ya mali, lazima vitu viwili viwepo ili neema ya mali ibaki kuwa salama. Akikupa sijui wewe ni engineer, sijui wewe ni doctor, sijui ni mfamasia, sijui ni wewe pilot, sijui wewe ni nahodha, sijui wewe ni kadha kadha, mfanyabiashara, mkulima, uwe utakavyokuwa. Hizo zote zinaingia kwenye mfumo wa neema. Sasa hiyo neema ambayo Allah amekupa kwa hali yoyote, kazi yako, unauza genge, unauza nyanya, unauza nini, sijui, hiyo yote ni neema. Sasa hiyo neema ukishaipata, lazima ipatikane vitu viwili neema hii iweze kufanya kazi vizuri. Vikikosekana vitu viwili hivi, basi jua wazi kwamba hii neema yako hii haitaweza kufanikiwa. Ndio pale unapokutana na mganga wa kienyeji anakwambia wewe nyota yako imeshuka, nyota yako wewe imekaa chini, inabidi tuipandishe. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa vitu viwili hivi ni nini na nini? Kuna kitu kinaitwa rahma na kuna kitu kinaitwa baraka. Vitu viwili hivi ndivyo vitu vinaifanya neema iweze kuendelea. Na rahma hii huwa inapatikana katika dua ya malaika wawili wanakuombea. Ikifikia hatua ukihusudiwa, hawatawa malaika wawili, hasadi ikikutawala wanakaa kando mpaka hasadi ikutoke. Tuache huko, tuje kwenye pointi yetu hapa. Kuna kitu kinaitwa neema, kuna kitu kinaitwa rahma, kuna kitu kinaitwa baraka. Allah akishakuneemesha neema ya akili, neema ya uzima, neema ya afya, neema ya mali, upate kitu kinaitwa rahma na baraka. Rahma ni nini? Rahma ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitia baraka ile neema, akaifanyia huruma ile neema ambayo uliokuwa nayo. Mathalan una gari, lile gari huruma ya Allah ikawa inaitazama, imeizunguka ile gari yako. Shekhe, hata kama watu wataifanyia husuda, wataenda kukuroga, wataenda kukufanyeje, mandhari imezungukwa na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hurogeki. Hawawezi kukufanya. Kadri watakavyofanya, wewe utazidi kwenda mbele, utazidi kwenda mbele, zidi kwenda mbele, unafanikiwa zaidi. Alafu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaitia baraka vyote viwili, yani kaja huruma ya Allah ikaingia na baraka ya Mwenyezi Mungu, basi utajikuta wewe wauza karanga tu, lakini mafanikio yako watu wanauza, huyu mchawi huyu, si anauza vikaranga pale gengeni pale ndo kajenga ile nyumba, sikauza vikaranga ndo kanunua gari. Kumbe hawajui wewe katika neema ile ya karanga ambayo Allah amekupa, ndani mwa Allah akakupa na vitu viwili, akakupa rahma na baraka, huruma yake Mwenyezi Mungu na baraka zake Mwenyezi Mungu akakuwekea katika kile kitu. Unakuta unauza wewe karanga kilo 10, unapika leo, kesho kesho kutwa zimeisha, unapika zingine. Wazio waliokosa hii rahma na baraka, wao wanapika kilo 20, 30 na bado wanakaa nazo mwezi mzima. Mwisho wa siku wewe ndo unakuwa mchawi, wanakuita wewe mchawi. Sasa hivi vitu viwili hivi, Hivi vitu viwili hivi, rahma na baraka, vikikosekana, na mara nyingine pia huhusudiwa, aidha na wachawi, aidha na wanga, aidha na mahasidi tu wa kawaida. Wakikuta vitu hivi unavyo, basi tayari wanavihusudu na kuenda kukufanyia ubaya, ili rahma ya Allah ipate kuondoka na baraka ipate kuondoka. Wewe utakuwa umebaki umehusudika, utakuta siku mpaka siku unashuka unashuka unashuka. Basi jua wazi vitu viwili vimeondoka. Sio masala ya nyota, sio masala ya sijui una nyota ya mwezi, una masala sijui ya nyota ya bahari, una nyota sijui ya jua, una masala ya hayo nyota ya simba, sijui nyota ya punda. Hivi vitu ni urongo mtupu, hakuna chochote, uongo. Na kama kweli nyota ipo, kama kweli nyota mtu anayo, anang'aa, kwamba nyota hiyo ndio inayomsababisha maisha yake yaende, sio hivi nilivyosema kwamba baraka na rahma, yani nyota ndio inamsababisha yeye aonekane, nyota ndio inayomsababisha. Siku moja mwambie huyo mganga wako wa kienyeji au mwambie huyo shehe uliokwenda, hebu naomba nipake dawa mwili mzima, unionyeshe nyota yangu kama unavyoiona wewe. Yaani akupake dawa afu uione nyota hii imekaa hivi, hapa imefifia, hapa imeng'aa. Mara nyingine husema kwamba hii nyota unatumika tu kama ni msemo, lakini kinachokusudiwa hapa ni ile rehma na baraka na hali kuwa nzuri. Nyota kama ni msemo tu. Kama kweli nyota kama ni msemo, mbona wanasema wewe una nyota ya simba, wewe una nyota ya punda, wewe una nyota ya kenge, wewe una nyota ya nyoka? Nyota yako wewe iko juu kuliko ya mkeo, au nyota ya mkeo iko chini kuliko ya kwako wewe. Ina maana huku wanatuzungusha na kutuzuga, inaonyesha wazi kuna hivi vitu vimeitakidika kwamba kuna watu wana nyota wanatembea nazo, muda zinafifia, muda zinang'aa. Ziking'aa mambo yanakuwa mazuri, zikififia mambo yanakuwa mabaya. Sasa Allah kazi yake itakuwa ni nini? Allah kazi yake itakuwa ni nini? Ndio maana nikakwambia katika Uislamu hatuna masala ya nyota. Kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa baraka na kuna kitu kinaitwa rahma. Huruma ya Allah ikikushukia, ikikuzunguka hivi, wafanye watakavyofanya. Baraka ya Allah ikikuingia katika biashara yako, ikikuingia katika mkono wako, ikikuingia katika kiwiliwili chako, ikiingia katika nyumba, katika kampuni. Sababu gani? Kile kitu kishaingizwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani ndugu yangu leo uliuliza swala lako, nimekujibu vizuri. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa baraka, kinaitwa rehma na neema. Neema ndo zile mali zilizotuzunguka, aidha iwe neema ya akili, neema ya macho, neema ya afya, neema ya uzima, neema iwe itakavyokuwa. Mshanifahamu eh? Lakini hakuna kitu kinachoitwa nyota. Sasa hizi neema zinahitaji kupatikana baraka na rahma ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Vikifungamana vyote kwa pamoja, ndio pale mtu anauza tu nyanya tu, tenga moja, nyanya mafungu 10, anamaliza, kesho anafuata mengine. Anamaliza, kesho anafuata mengine. Anauza tu samaki wa kukaanga, yeye kila siku anauza anamaliza. Wewe wa kwako wanabaki. Kwako kuna kitu kimekosekana kinachoitwa kitu baraka. Sasa je, swali basita. Mfano sasa mimi ndo naitaka hiyo baraka sasa ije, nami nitaipateje? Na mimi nataka hiyo rahma sasa, ni neema ninazo, mali ninazo, akili ninayo, pesa ya kufanya biashara ninayo. Je, na mimi ili niwe sasa na hiyo rahma na hiyo baraka, ili nipate kwenda mbele, kupiga mbele kihatua, aidha kimali, aidha kibiashara, aidha kivyovyote, ili niende mbele zaidi, nami nitaipataje alimradi nisiende kwa waganga wa kienyeji? Nitegee sikio katika kipindi kijacho, nitakuja kukuelekeza kwamba ufanyeje na wewe baraka ili ije na rahma ili ije, ili na wewe upate kusonga mbele, lakini usije ukaenda ukadanganywa kwamba tunakwenda kukusafisha nyota au kukushusha nyota. Sasa sawa, tunamzuia asiende kusafishwa nyota, asiende kufanyiwa mambo ya nyota, uangaliaji, kutazamia nyota. Je, huyu mtu ambaye naye anataka kutumia njia ya kisheria ili aipate hiyo baraka na neema afanyeje? Njoo kipindi kijacho tunakuja kueleza ufanye nini, iweje na wewe, ili vitu vitatu vikutane kwa pamoja ili na uende. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Tulikuwa tunakuja kufafanua majambo haya. Tukutane kipindi kinachokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.